Yati ala nnasi zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu, utakuja wakati Uislamu hautobaki isipokuwa jina lake tu. Wala yabqa min alqurani, na wala haitobaki chochote katika Qurani illa rasmuhu, isipokuwa maandiko yake na vitabu vyake. Masajiduhum, misikiti yao, amira, itakuwa imejengeka vizuri, imepambika. Masajiduhum amira, misikiti mizuri kuanzia kibula mpaka mwisho, mpaka sehemu za kutawazia na maliwatoni, vyooni. Ukiingia hata choo, katika choo cha msikiti utatamani ulale, lakini wahiya kharabu min alhuda, misikiti itakuwa mibovu kwa sababu haina uongofu. Ukiutizama msikiti mzuri sana, lakini maana ya msikiti haitokuwepo kwa sababu ndani ya msikiti hakuna uongofu. Ulamauhum, wanachuoni wao watakaokuwa katika wakati huo, ukifika wakati huo wanachuoni wanaonekana hawa ndio wanachuoni hawa, hum adim min bain min tahti sama, ndio waovu wabaya katika viumbe wote wanaopatikana chini ya mbingu. Min indihim takhruju alfitna, matatizo yanatokana na wanachuoni. Wa fihim taudu, na kwao matatizo yanarudi. Hii ni hadithi ambayo sahihi ameyasema haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utafika wakati mtu atakayeshika dini yake vizuri, basi kajitafutia matatizo, kama mtu alioshika moto mkononi. Akiushika vizuri unamchoma, na akiamua kuuacha utazimika, na yeye anautaka ule moto akapikie au akaotee wakati wa baridi. Lakini wakati huo ni ule wakati ambao Uislamu upo, lakini jina lake tu, lakini maana alislamu haipo. Qur'ani haitokosekana majumbani, itakuwepo, lakini maandiko haiishi mle zaidi ya maandiko. Mtu anasoma tena amehifadhi, anahifadhi mtu juzu zote 30, na ingekuwa zipo 30 zingine angepiga 60. Mzuri anasoma mpaka wewe unashangaa, lakini ile Qur'ani haivuki hapa, inaishi hapa mdomoni tu. La yabqa min alqur'ani illa rasm. Misikiti haitokosekana mingi na itajengwa, itachangishwa tena mizuri, inapendeza kuliko ya wakati wote, ila msikiti ule hauna chochote katika uongofu. Na wanaoongoza misikiti wanachuoni wa wakati huo, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana uongofu, ndio wabaya katika viumbe wanaoishi chini ya ardhi, chini ya mbingu na ardhi hii. Fitina, matatizo, migogoro inatoka kwao na inarudi kwao. Kipindi kama hiki au hadithi kama hii, ndio nikaja na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zukhruf. Mwenyezi Mungu anasema fastamsik billadhi uhiya ilayk. Fastamsik, al istimsak. Istimsak ni neno au msamiati wa lugha ya Kiarabu. Maana yake ni kukikamata kitu kwa nguvu zako na fikra zako. Mfano mwepesi nikupe ni sawa sawa na wewe unapomkamata kuku au ndege au samaki au mnyama wote kipindi yuko hai, ule ukamataji wako ndio unaitwa al-istimsak. Sio kama vile unamshika kwa kamba unaenda kumuuza. Kuna ushikaji ambao wa kumuogopea yule atachoropoka au atatoroka. Mshiko ule ndio unaitwa al-istimsak, aloambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aishike dini na sisi tuishike hivyo, kwa sababu dini ukiiachia itachoromoka. Na ndio wakati tuliokuwa nao, ni ule wakati aliosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mtu anaamka vizuri, muumini, muislamu wa kupendeza kabisa, lakini ikifika jioni yeye ndo kafiri mkubwa. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, au anafika jioni muumini mzuri, lakini kwa yatakayojiri na yakayotokea ndani ya masaa 12 ya usiku Anaamka kafiri. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya qalil, hali yake ni kuuza dini yake kwa sababu ya thamani ndogo ya kidunia. Ndio wakati tuliokuwa nao.